Wangelikuwa wanayafanyia kazi mawaidha wanayopewa, basi kufanya hivyo kungelikuwa ni kheri kwao na kungeliwaimarisha na kuwafanya wawe na ithbati zaidi katika kumfuata Mola wao mlezi. Alhamdulillah, mashekhe wako wengi sana, walinganiaji wako wengi sana, wahadhiri wako wengi sana, madai wako wengi sana, na kila kukicha mada nyingi sana zinatoka, khutba za Ijumaa, darsa mbalimbali, vipindi mbalimbali kupitia maeneo mbalimbali, lakini bado maovu yapo na yanafanywa kwa kushikiliwa bango. Nini tatizo? Tatizo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine, katika suratu Zumar, anasema alladhina yastami'una, wale ambao wanasikiliza maneno yaliyo mazuri na wakafata yale yaliyo mazuri zaidi. Tusiishie kusikiliza, bali tufanyie kazi maneno tunayofikishiwa na mashekhe zetu. Mashekhe dhima tumekusha jivua, wama alaika illa albalagh. Mtume anaambiwa hakuna juu yako isipokuwa ni kufikisha tu, lakini kazi kwenu waumini, yale mnayofikishiwa, je, mnayafanyia kazi? Qur'an nasema lau wangelikuwa wanayafuata na kuyafanyia kazi mawaidha wanayopewa, hilo lingelikuwa ni kheri kubwa sana kwao na lingewafanya wakawa imara zaidi, madhubuti zaidi katika imani zao. Miongoni mwa alama za kiyama ni madhambi kufanywa wazi wazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikifika pahala mkafanya madhambi matano, basi mtegemee mtakutwa na adhabu tano au majanga matano au mabalaa matano kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la kwanza au dhambi la kwanza ambalo tukilifanya tutegemee kupata adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatofanya wanadamu madhambi wazi wazi. Wama faala qaumun alfahishata qattu hatta a'lanu biha, watu hawatoacha kufanya maovu na madhambi tena wakaamua kufanya waziwazi, dhahiri shahiri, tena kwa matangazo, pasina hofu wala aibu wala haya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifika pahala hapo mnafanya madhambi wazi wazi, hamjifichi tena, tegemeeni Allah kuwaletea maumivu mbalimbali, magonjwa mbalimbali, maradhi mbalimbali ambayo waliokuwa kabla yenu walikuwa hawayajui. Angalieni leo maradhi yaliyokuwepo. Angalieni kipindi hichi Dar es Salaam hasa, kuna kaupepo kamepita, kila mtu anaumwa. Huyu ana kifua, huyu ana mafua, huyu ana infection, huyu sio ana homa ya nini. Jamani, macho sasa hivi, huyu ana macho. Tutegemee kupata maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali, muda wa kuwa wapo miongoni mwetu wanafanya madhambi wazi wazi, dhahiri shahiri, tena wanashikilia bango. Nitumie fursa hii niwaambie wasanii mbalimbali, nyinyi ni miongoni mwa sababu za ghadhabu za Mola wetu kutushukia, maradhi mengi kutuenea, kwa sababu wasanii wa Tanzania, wawe waimbaji, wawe wanaoigiza, wao sio wanafanya nini, asilimia zaidi ya 99 wanafanya maovu wazi wazi, dhahiri shahiri, na kumpiga vita Mola aliyewaumba, akawalea, akawaruzuku, akawapa pumzi. Tuangalie leo, utamkuta mtu anaimba Ana mtu wake anaitwa video queen. Ma video queens wale, hebu angalieni namna wanavyovaa. Mnategemea joto la Dar es Salaam litapungua? Mnategemea maradhi na majanga yatatuepuka? Muda wa kuwa hawa watu wetu wa Bongo Flava wanamkosea Mungu wazi wazi. Angalieni leo wasanii wengi hawajui ndoa, wao wanajua kuzini na kuzalisha bila ya aibu wala haya. Zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Dhambi ya kwanza ni shirki, dhambi ya pili ni kuua, zinaa ni dhambi ya tatu. Leo msichana kuulizwa, bwana una mpenzi, una boyfriend, kusema ndiye naye, haoni aibu. Kwa jamani, pamoja na mashehe kwamba wanajitahidi kulingania, lakini wako watu pia wanabomoa jamii yetu na kutuletea hasira za Mola wetu. Tubadilike. Leo mtu anampata mtoto nje ya ndoa, anamfanyia 40, anamfanyia sherehe kubwa. Jiulizeni, ni mtoto wake? Kisheria si watoto wako. Allah na Mtume wanasema mtoto utakayempata ndani ya ndoa ndo mtoto wako. Watoto wa nje ya ndoa ni wanawake, mama zao ndio baba zao na ndio mama zao. Hebu niambieni, wasanii wa Kitanzania na mapesa mlionayo, mbona wengi hamtaki kuoa? Kazi yenu kuchovya chovya tu, kazi yenu kueneza zinaa tu. Hamjui ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda usiku wa Isra na Mi'raj, aliwakuta wanaume, kundi la wanaume na wanawake wako uchi wa nyama, wameingizwa katika tanuri ya moto, chini ni kunene na juu ni kwembamba. Wanahangaika, wanatafuta nafuu. Kila wanapotafuta engo wakidhani pale kidogo pana nafuu, ndiyo pana adhabu zaidi kuliko walikotoka. Wanapiga kelele. Bwana Mtume akastuka, akamwambia Jibril, hawa ni nani? Hebu nipe kisa chao. Jibril akasema, hawa ndo wazinifu wa kiume na wa kike. Hivi ndivyo watakavyoadhibiwa siku ya Kiyama. Jamani, tubadilike. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Nitoe vile vile wito na ombi kwa serikali yetu, tujitahidi kusimamia masala mazima ya maadili katika nchi yetu. Na mimi naamini serikali kila siku inapiga kelele, kuna mmomonyoko wa maadili, viongozi wa dini tusaidieni, mkemee hayo. Alhamdulillah, viongozi wa dini tunajitahidi, lakini lipo kundi ndio sababu kuu la mmomonyoko wa maadili. Hao ni nani? Ni wasanii wa Kitanzania. Wako hovyo asilimia kubwa, asilimia kubwa ni wachafu, asilimia kubwa kuvaa kwao ni balaa, asilimia kubwa wanazini wazi wazi. Kwa kweli huu ni mtihani mkubwa sana. Tunaomba kuwapa nasaha, na kwa kuwa asilimia kubwa wasanii wa Tanzania ni Waislamu, najua ujumbe huu utawafikia. Binafsi mimi Sheikh Kishki siwachukii, sababu mtume wetu ametuambia wale wenye madhambi na makosa msiwachukie, bali muwalinganie, muwape mawaidha mazuri. Na kusema kwetu hivi ndio kuwapenda, hasa siku moja Mola akawazindua mkabadilika. Kwa kuhitimisha, nimkaribishe shekhe wangu Sheikh Isa Ruvanda, Sheikh Isa John Ruvanda. Kwa kumalizia, muumini aliye bora ni yule ambaye anasikiliza mawaidha na anayafanyia kazi. Pokeeni mawaidha yetu, muda wa kuwa tunawakumbusha kupitia kwa Allah, kwa Qur'ani na Sunna, maneno ya Allah na mtume wake, yafanyieni kazi. Kule kufanyia kazi ndio usalama wetu na ndio hutupa sisi credit mbele ya Mola wetu mlezi. Baada ya kusema hayo, Sheikh Isa John Ruvanda, momonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana.
Naam. Allahu akbar.
Madhambi sasa hivi tunayafanya wazi wazi.
Allahu akbar.
Wasanii wa Kitanzania leo wakipata mchumba mpya anamtangaza bila ya aibu wala haya.
Allahu akbar.
Hata ukiweka dini pembeni ukasema tu mila tu ya Kitanzania, huko nyuma ilikuwa ni aibu mtu ajulikane kwamba yule ndo demu wake, lakini siku hizi ni jambo mtu anatambulisha rasmi, fulani sasa yuko na fulani, fulani sasa anatoka na fulani.
Allah. Allah.
Kule kutoka kwao wanaenda wapi? Hebu waambie, wanaenda peponi, wanaenda motoni?
Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu.